Jubilei ya Baba Askofu Mkuu kwa kweli ni utekelezaji, ni sehemu tu ya lile tamko la Bwana. Lakini na nianze kuwasalimu wana Arusha na wote ambao tuko hapa kwa kauli mbiu hii maarufu, mwondoko, kuwajibika na kushirikiana katika Kristo matendo. Mwondoko, kujitambua, kuwajibika, kushirikiana Kristo kwa matendo. Wapendwa ndugu zangu, nikaanza na wewe Baba Askofu Mkuu Isaac Amani na sisi sote ambao tuko hapa kusherehekea jambo hili kubwa. Mara nyingi sisi tunaposikia dhana ya jubilei, mara moja tunafikiria kipindi cha miaka 25, jubilei ya fedha. Hiyo ndiyo jubilei iliyozoeleka. Lakini jubilei ya miaka 50 kama tunavyosherehekea na Baba Askofu Mkuu jubilei yake ya miaka 50 ya upade ni kitu cha nadra. Naamini wengi wenu mtakuwa mmesikia kuwa hivi majuzi kulikuwa na adhimisho la jubilei ya miaka 75 ya upade wa Padre Louis Shayo wa jimbo la Moshi. Na siku hiyo pia aliadhimisha miaka 105 ya kuzaliwa kwake, ambapo ni kitu cha nadra sana, adimu sana. Ndugu zangu wapendwa, adhimisho la leo la jubilei ya miaka 50 ya upade wa Baba Askofu Mkuu Isaac Amani ni kitu cha nadra kwa sababu ni miaka mingi. Katika miaka 50 unakuta mtu amepigika vya kutosha, unakuta amechoka. Lakini ajabu, sivyo ilivyo kwa Askofu Mkuu Amani. Na baba, hii ni kweli kabisa, usije ukadhani tutakupaka mafuta kwa mgongo wa chupa. Ni kweli kabisa kwamba huonekani kama mtu anayeadhimisha miaka 50 ya upade licha ya miaka yako ya kuzaliwa. Wapendwa, mkimwangalia kwa karibu Baba Askofu Mkuu Amani, unaona kama ni mzee kijana. Yaani bado anadai, ni kama ana baby face vile. Hongera sana Baba Askofu Mkuu. Hongera kwa kujitunza vizuri. Umejitunza vizuri na Mungu akaweka baraka yake na ukawa ulivyo.
Afya yako inaruhusu. Hongereni sana wana Arusha. Hongereni wana Arusha kwa kumtunza vizuri Baba Askofu Mkuu. Ni kama Arusha hakuna presha vile. Nasema hivi kwa sababu hebu muangalieni Baba Askofu Mkuu mstaafu wa Arusha, Baba Josephat Lebulu, anazidi kupeta Yuko imara na utume wake. Na sisi majimboni huko tunakotoka tunamwalikaga ili aje kufanya utume wake, aendelee kuwa kijana. Ukimwangalia Baba Askofu Prosper Lyimo, na yeye anazidi kuwa kijana. Jamani, Arusha pazuri eh? Mapade wa Arusha nao wanatia fora, wako vizuri sana. Bila shaka ni matunzo mazuri ya waamini wao. Wiki jana, juzi tu, wiki iliyopita, mapadi walicheza mechi moja kali sana. Ndio. Walicheza mechi moja kali sana ili kuenzi jubilei hii, na walimtwanga mtu magoli 9-2. Hongereni sana mafadha wa Arusha. Ndugu zangu wapendwa, jubilei kama tunavyosoma katika kitabu cha Mambo ya Walawi ile sura ya 25, tunaona kwamba ni Mungu anaagiza jubilei. Mungu aliwaagiza
Wahesabu Sabato ya miaka 7 mara 7 kwa miaka 7 tena, na jumla yake ni miaka 49. Mwaka huo wa 49 baragumu itapigwa kuashiria kwamba kuna jambo kubwa mbele yao. Ni kama la mgambo likilia, linaashiria ujumbe mzito mkubwa kutoka kwa mtemi. Hivi ndivyo wanajimbo Arusha mlipiga baragumu mwaka jana na mkaanza kujiandaa kwa siku hii ya leo. Sisi wengine tulisikia hilo la mgambo, na ndio maana tuko hapa.
Ambalo napenda kujikita katika Injili ya Yohane tuliyosoma sura ile ya 6. Tukiangalia paragrafu iliyotangulia ya somo la leo, Yesu anasema yeye ni chakula cha uzima kilichotoka mbinguni, na tena mtu akila chakula hicho ataishi milele. Tena chakula atakachotoa yeye ni mwili wake. Sasa hii Wayahudi waliposikia ilileta sintofahamu. Walijiuliza uliza, hii ina maana gani? Hapo ndipo walipopandwa na hasira na wakaanza mabishano wao kwa wao, wakisema, yawezekanaje mtu huyu kutupa sisi mwili wake ili tuule? Inakuwa kama kufuru hivi. Ajabu, licha ya hasira zao na shutuma nzito, Yesu haogopi. Anaendelea kujenga hoja kwamba wasipoula mwili wa mwana wa Adamu na kuinywa damu yake, hamna uzima ndani yao. Yesu anaendelea kusahihisha uelewa wao mdogo, na anasema aulaye mwili wake na kuinywa damu yake atakuwa na uzima wa milele, na kisha atamfufua siku ya mwisho. Hapa Yesu anawaacha hoi washindani wake pale aliposema atawafufua siku ya mwisho. Anawachanganya kwa dhana ya ufufuo. Wanababaika na wanadai hii ni kufuru. Walikwazika. Baadhi ya wanafunzi wake walipoteana pale Yesu aliposema wengine hawaamini, na walianza kuondoka, wengine walianza kuondoka, wakabaki tu wachache. Ndipo alipowauliza, na ninyi mnataka kuondoka? Lakini hapa kuna maana nzito zaidi. Kuna kitu kizito, kitu kizuri, na hawaondoki. Ndio maana ya jibu la Petro. Katika hili Yesu anaendelea na hoja yake kwamba anaongea juu ya yeye kujitoa sadaka kwa ajili ya wokovu wa watu wote. Yesu anajisadaka na kuwa chakula cha uzima wa kiroho. Sadaka hiyo ndiyo Ekaristi Takatifu, na ndio hiyo ambayo Baba Askofu Mkuu Isaac Amani amesema tusali kwa nia hiyo, kwa lengo hilo, tupate kuelewa maana ya undani kabisa na uzito wa Ekaristi Takatifu. Wewe Baba Askofu Mkuu Isaac Amani, tukisoma historia yako, historia ya wito wako, tunaona wazi kuwa ulikuwa na kiu. Ulikuwa na kiu ya kuhudumia Hayo matakatifu ya Mungu. Jinsi miaka ilivyosonga ndivyo kiu yako kwa Ekaristi iliongezeka. Umekuwa na hamu ya kuhudumia Ekaristi takatifu maisha yako kabla ndio, lakini hasa ya miaka hii 50. Umefanya hiyo kwa kipindi chote bila kuchoka. Umefanya hivyo katika mazingira ya uchungaji na katika mazingira ya malezi mfungamano kule seminari ndogo ya Mtakatifu Yakobo, ambapo hivi punde si muda mrefu wataadhimisha miaka 100 ya uwepo wa seminari ile. Na umefanya hivyo ukiwa kama mlezi wa mabradha wa Yesu Mkombozi kule Kilacha. Umekuwa kielelezo cha kiu ya kichungaji, kiu ya Ekaristi. Umekuwa na kiu kubwa ya kumega Yesu wa Ekaristi kwa Wakatoliki, lakini umemega upendo huo wa Ekaristi kwa watu wote. Tumekuona katika kuunganisha madhehebu mbalimbali hapa Arusha, katika kuenzi ekumene, kwamba Yesu awe mwokozi kwa watu wote, awe mkate wa uzima kwa watu wote. Kwa jinsi katika Injili ya Yohani sura ya 17 inaposema aya 21, wote wawe na umoja. Ni muumini, wewe ni muumini wa jambo hilo. Wote wawe na umoja kama wewe Baba ulivyo ndani yangu nami ndani yako. Yesu anasema. Kiu yako ni upendo wa Ekaristi unaounganisha watu wote bila ubaguzi, bila ukabila, bila udini. Wote wamtambue Mungu kuwa ndiye aliyetuumba na kutukomboa. Kiu yako ya huduma kwa Ekaristi tunaiona katika kauli mbiu au falsafa ya uongozi wako inayosema muondoko. Umetaka watu wajitambue na wawajibike na washirikiane nawe ili kwa pamoja muweze kuacha alama za uinjilishaji katika jimbo hili la Arusha. Umoja huo unaleta taswira ya kanisa la kisinodi, kanisa ambalo kila mmoja anajisikia nyumbani, kanisa ambalo kila mmoja anahusika kama mdau. Tujikumbushe ile kauli mbiu ya kanisa la kisinodi. Kanisa la kisinodi, ushirika, ushiriki na umishonari. Basi tumalizie tafakuri hii kwa kutambua Mungu alikuita wewe Baba Askofu Mkuu Isaac Amani kuwa padre kutoka katika mazingira ya kawaida kabisa, ili upate kutambua ukuu wa Mwenyezi Mungu. Umekuwa hivyo si kwa sababu ya akili zako nyingi au uweza wako wa ajabu, bali kutokana na uweza wa Mwenyezi Mungu, hekima ya Mwenyezi Mungu iliyopenda uwe hivyo kama ulivyo. Na sisi tunamshukuru Mwenyezi Mungu pamoja nawe. Ndivyo Mungu alivyomchagua Ibrahimu Kuwa baba wa imani. Akamjalia hekima ya kutambua sauti yake Mungu na kuamini pale alipopokea watu wa Mungu walivyokuwa njiani na wakasema watarudi tena baada ya mwaka mmoja. Naye Sara mkewe, japo katika uzee wao, atakuwa amepata mtoto. Sasa hili la kupata mtoto ni tarajio la imani kwa wazee wale. Na wewe Baba Askofu Mkuu, katika utume wako jimboni hapa na yote uliofanya katika upande wako, ndiyo tunda la kazi yako, ndiyo mtoto wako. Wewe ni chombo chake Mwenyezi Mungu chenye kugawa neema za Mungu, chenye kugawa Ekaristi hai kwa wale wanaotaka hiyo Ekaristi, wanaoheshimu hiyo Ekaristi, wanaopokea hiyo Ekaristi. Wewe ni chombo cha Mungu, tena chombo cha udongo. Kwa wito na huduma yako uweze kuwawezesha watu wengi wamtambue Mungu. Mungu kwani alichagua watu wa kawaida ili jina lake lipate kujulikana, ili hekima na busara yake ipate kuenea kila mahali. Hii ni kweli hata kwa viongozi wetu wa kaliba mbalimbali. Tukimweka Mungu mbele, kila mtu atatambua kuwa yeye ni mtu tu, tena wa kawaida tu, ambaye Mungu anamtumia kueneza hekima kwa taifa lake. Namalizia kwa kuwaalika tena tujibizane kuhusu ile kauli mbiu mwondoko, mwondoko, kuwajibika na kushirikiana katika Kristo kwa matendo. Amina.